Kama kawa baba.
Tuambie kuhusiana na One Take Production kwanza.
One Take Production ni media house ambayo tumekaa tumelistudy soko la production in general kitanzania Tanzania, tukaamua sasa hivi muda sahihi launch ama kutambulishia matangazo, soundtrack inahusiana na production ya audio, tunafanya picture na video pia tunafanya video production na tunapiga picha za aina yoyote, indoors, outdoors. Kama una yoyote pia tunahitaji coverage picha, video, One Take Production. One Take Production imeamua kutanua wigo kidogo, kusogeza ama kusupport wasanii mbalimbali, na moja kati ya target yetu ambayo tulisema tukiwa tunakuja kusupport lazima tuwaguse wasanii. Tunafahamu Tanzania sasa hivi industry ya muziki imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, so kuna wasanii wengi sana ambao tunawafahamu, kila siku tunakutana nao kwenye mishemishe zetu, wanahitaji support. So sisi pia tumetoa fursa kwa support upcoming artists. Mimi sipendi kuwaitaga undergrounds, nawaitaga upcoming artists ambao tuko nao. So ni music, ni record label ambayo pia ina baadhi ya kuna wasanii hawako kwenye record label ya One Take Production, lakini pia kazi na msanii ana management yake kabisa ya nje, pia anakaribishwa, anaweza kuja One Take Production tukafanya naye kazi kwenye engo yoyote, either kwenye muziki wake ama kwenye namna gani ya kuweza kumpush kwa maana ya kudistribute kazi zake ama kupromote muziki wake. So ni media house, unaweza kaona jinsi gani ambavyo inagusa kwenye kila engo, as long as ni swala zima la sanaa Tanzania, ndo kitu ambacho kikubwa ambacho tumeamua kukileta sasa hivi mjini hapa na wananchi wanatakiwa kufahamu. So tunawakaribisha watu wote, wasanii, wadau wa muziki, mapromoters, sijui distributors, producers, wa directors wa videos, yote ambaye anafanya sanaa Tanzania, One Take Production ipo nafasi yake. Ni kukaa chini tu kupanga mahesabu vizuri, numbers zikinyooka, tunafanya naye kazi.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na One Production. Iko na wasanii wangapi sasa hivi ambao pia wameanza nao?
Mpaka sasa hivi tunafanya kazi na wasanii wawili ambao ndio wako official.
Official. Okay.
Yes, na tayari kuna kazi ambayo wameshaifanya, soon tunaiachia, au sio bana? Tunasubiria tu video ikae vizuri, na uzuri kwamba production imefanyika One Take Production na video pia imeshutiwa hapa hapa One Take Production. So muda si mrefu, nadhani kabla huu mwaka hujaisha, tuta release kwanza kazi ya kwanza ambayo inatoka ndani ya One Take Production.
Okay.
Na moja kati ya wasanii ni msanii mmoja anaitwa Trevor. Nadhani ni mmoja kati ya wasanii ambao watu wengi walimzungumzia wakati anatoa ngoma yake ya kwanza. Babu Tale, nakumbuka manager Babu Tale alimposti, Madi, wasanii wengi walimposti bila kufahamu anatokea wapi. So sisi pia tulikiona hicho kipaji na tokea kabla hawajapostiwa tulikuwa tumeshafanya mazungumzo naye, lakini hatukuwa official ku launch ama kuleta hii habari mjini. Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kuzungumza chochote. Kwa hiyo tayari tunafanya naye kazi kwa namna ambavyo yeye pia na manager yake, management yake, lakini pia yuko ndani ya One Take Production na kwenye hiyo ngoma ambayo inaenda kureleasiwa, yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki kufanya hiyo kazi.
Okay. Sawa, pengine mtu anaweza kujiuliza kwamba umetaja ni wasanii wawili tu, lakini pia hapa tunaona gang ni moja kubwa sana. Hawa ni wakina nani?
Hili gang ni kubwa sana. Leo tumeamua kuja kuwaonyesha baadhi ya members ambao watakuwa na participate kwa namna moja ama nyingine. Huyu ni producer, official producer wa One Take Production anaitwa Gano. Kuna baadhi ya watu watakuwa wanamfahamu Gano, yaani kama ni wale wasanii wengi ambao wameanzia chini ambao sasa hivi wako kwenye level fulani, nadhani kwenye midundo ya sasa, kwenye matrap manini, Gano ni mbaya sana, au sio? Kwenye upande wa picture na video tuko na mshikaji hapa, moja kati ya mtu ambaye ananyoosha sana. Ukiingia kwenye Instagram page yetu ya One Take Production pale Instagram utaona kazi ambazo tumezi upload. So ukiona picture, ukiona video yoyote imepostiwa, ujue mchizi yuko pale behind ya unyama wote huo. Lakini pia tuko na artist wenyewe ambao nilikwambia wasanii ambao wako hapa. Kuna mmoja kati ya wasanii na pia Trevor, mbona kama mbali mzee wangu? Au sio bwana, handsome boy. Tuko na wasanii na watu wengine wengi sana ambao hawa wote pia kwa nafasi moja ama nyingine wanahusika hapa. Siwezi kuwatambulisha wote, au sio bwana, lakini hawa wote pia ni members ambao wanapatikana One Take Production.
Okay.
Sawa. Before tujaenda kwa washikaji, kwa nini hamjachagua kubalance gender kidogo?
Yes.
Hatujamuona msanii wa mtoto wa kike.
Sio kwamba tujachagua kubalance gender. Sisi tunafanya kazi na mtu yoyote yule. Umeelewa eh? Awe msanii wa kike, msanii wa kiume, mtu mzima, msanii yupo kwenye record label nyingine, afanyi kazi, yuko solo artist, tunafanya naye kazi. Na wasanii wa kike tayari tumeshaanza kufanya nao mazungumzo, wapo, siwezi kuwasema kwa sababu hatuja confirm nao. Lakini nadhani baada ya muda mfupi tu mtaanza kuona kazi pia kutoka kwa wasanii wa kike ambao tuko nao kwenye record label yetu.
Okay. Sawa. Wewe unaongea sana. Sogea mwanangu. Hapo umeanza kuonekana na vitu kama hivyo. Amekuintroduce kama msanii kutoka One Take Production.
Kabisa kabisa.
Kwanza unajisikiaje kuwa ni moja kati ya familia hii?
Najisikia faraja sana kwa sababu ni timu ambayo ina upendo, ni familia. Unaona, ukizingatia mimi sipo katika uongozi wa One Take, lakini nipo na management nyingine, ila tunafanya kazi, treatment wanazonipa ni kama ni msanii wa hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo ni familia kabisa. Pia watu kitu ambacho hawakijui, mimi nimeanza kufanya kazi na producer wa One Take, Gun on the Mix. Gun on the Mix nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu kabla One Take haijaanzishwa, na yeye ni mtu ambaye mimi amenisogeza One Take. Kwa hiyo katika safari yangu ya muziki ana mchango mkubwa sana. Pia nashukuru kabisa, nashukuru CEO wa One Take, bosi wetu ambaye anakuwa anatupambania. Unajua sio rahisi kwa vijana, kila mtu kutia energy katika vipaji vya vijana. Sasa nchini kwetu Tanzania tupo nyuma kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru sana bosi wetu kwa moyo aliokuwa nao, aendelee hivyo hivyo ili na sisi siku moja tujivunie kuona mtu nyuma tumepushiwa na mtu fulani, unaona? Yeah.
Sawa. Sasa mimi ningependa kujua kitu kimoja. Kibiashara ikoje? Wewe una uongozi wako, si ndio?
Ndio.
Na unafanya kazi na One Take.
Yeah.
Yaani mnafanyaje kazi? Yaani muziki ni biashara unajua eh?
Kabisa kabisa. Uzuri ni kwamba katika kazi tunazotoa kuna makubaliano, unaona, wasanii wote, kwa sababu hii project tumefanya sisi ni ya One Take, unaona. Kwa hiyo kila msanii ana percent yake, chochote kinachopatikana ikitokea shows, kama ngoma tumeachia kwa sababu ndo tunaanza, chochote kinachopatikana basi hata kama kidogo, lakini sote tunakula hivyo hivyo. Yeah, kuna wengine hawana management, lakini yote hiyo, wote kila mtu anapata size hiyo hiyo moja, unaona. Kwa hiyo kibiashara sisi ndo tupo hivyo, kila mtu ana fungu lake kwa chochote kinachopatikana kupitia project ambazo zinafanyika pale One Take.
Okay, sawa. Mnaanzaga hivi hivi. Alafu mwisho wa siku mnaenda kwenye media watu mnaanza kuongea vitu vingi sana.
Yeah.
Leo unasema kwamba mnafanya kazi vizuri.
Yeah.
Zikitokea misunderstandings za hapa na pale, bana jamaa alikuwa ananyonya mieyusho sana wale jamaa na nini na nini na nini. Tutegemee kwamba bana hata ikitokea leo mwisho wa siku mnataka kuterminate mkataba, sikatokea vitu kama hivi.
Yeah.
Hii umeionaje?
Cha kwanza kabisa mimi sina mkataba na One Take, ni familia, ni member pale, unaona, lakini ni watu ambao wananitreat kama familia yao, unaona, kwa sababu tumeweza kufanya kazi muda mrefu. Pia katika hizo issue za kulalamika kwamba naminywa au vipi, haiwezi kutokea kwa sababu mimi ndo ningetakiwa sasa nionekane kama vile naminya producer wangu, unaona, kwa sababu mimi producer wangu wa One Take Gano on the Mix nimeanza naye kufanya kazi nikiwa sina chochote, unaona, kazi za kwanza kabisa, na yeye ndo mtu ambaye amekuwa akinipush, kwa hiyo ana deni kubwa sana kwangu. Hicho kitu hakiwezi kikatokea kwa sababu mimi ndo natakiwa yeye sasa nimrudishie fadhila. Kwa hiyo lawama haziwezi kupatikana.
Okay. Cha mwisho kabla tujapiga story na mshikaji, una deni kubwa sana kwenye industry ya muziki kibongo bongo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na moja kati ya media ambazo pia mimi nimekuona zinakusupport sana ni pamoja na SNS, nimekuona wanakuposti sana mara nyingi.
Yeah. Ndio, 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 ndio.
2023 hii hapa inakata. Unaahidi nini mashabiki wako ambao pia wanakuamini leo mpaka leo media zimekuwekea mic kama hivi unafanyiwa interviews?
Yeah. Yeah. Cha kwanza kabisa ni waahidi wa Tanzania na mashabiki wa muziki mzuri kwamba mimi nimeandaa ngoma nyingi sana ambazo naamini watazipokea kama za nyuma walivyonipokea, na pia nyingi nimefanya na producer wangu huyu. Huyu ndo mixing, niseme mixing killer wangu, kwa sababu mimi nikifanya kazi, unajua kwenye ufanyaji kazi kuna chemistry fulani hivi ambayo tumeitengeneza na yeye, unaona. Kwa hiyo tukifanya vitu vingi vinakuwa vizuri, unaona. Kwa hiyo mwaka huu tunaumaliza, mimi mwenyewe nimeachia project yangu mpya juzi tu hapa, kesho na release video and then tuta release na video yetu ya project ambayo imetoka kabla mwaka hujaisha. Kwa hiyo energy itakuwa kubwa ya kupush kazi. Pia mwaka kesho kuna collaboration nyingi ambazo nimefanya na wasanii wakubwa tofauti tofauti, naomba nisiwataje, lakini kwa sababu watu wanafuatilia na wanasikiza muziki, naamini wataona kazi nzuri zikitoka kutoka kwa Treyzah ambazo tunazalisha pale One Take. Project zangu zote nimetoa pale One Take, solo hii tu ya sasa hivi. Yeah.
Unahisi wabongo wanatamani kusikia muziki wako sana?
Kwa sababu na kitu cha tofauti. Mimi ukinisikiliza na wasanii wengine kuna tofauti kabisa na flavor yangu. Ukinisikiliza mimi unanisikiliza mimi, unaona. Pia mziki ambao unaofanya R&B ni mziki ambao wanafanya watu wachache sana. Tukisema tuhesabu hapa mastaa ambao wanafanya R&B music utawataja tu akina Jux Ben, hawafiki hata 10, unaona. Kwa upcoming artist ambaye nimepata nafasi naona na kitu cha tofauti na watu wamenipokea vizuri na mimi naendelea kufanya vitu vizuri, naomba waendelee kutusupport, sitoangusha. Yeah.
Na tutegemee tu kabisa siku moja kukusikia unaimba piano, si ndio?
Amna, piano ni mziki na piano mbona nimeimba nimetoa, lakini inategemea sasa ume switch vipi, kwa sababu mziki ni mziki tunaona. Kuna ngoma ambazo wewe mwenyewe unaweza ukaziona hii haina kitu, lakini ukiachia watu wanasikiliza, hamna ngoma ambayo inakosa msikilizaji, unaona. Kwa hiyo piano ni aina ya mziki ambao upo na mimi nimeshafanya, ikitokea pia collaboration labda na wasanii wengine tunafanya na One Take pale tuna mpiano wengine. Mwezi wa pili nadhani kwa mipango yetu tulivyopanga hapo tuta release goma jingine ni piano. Kwa hiyo unyamwezi kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sana mzee wangu.
Unyamwezi sana.
Njoo mwanangu kidogo. I think pia una chochote labda kwa mashabiki, by the way. Hatujasikia project zako, si ndio?
Cha kwanza ni nirekebishe hapo, mimi ni family member wa One Take. Sio msanii wa One Take, sina mkataba na One Take, lakini ni mwanafamilia na nimekuja hapa kama mwanafamilia. So jina langu naweza nikajitambulisha, jina langu ni Joe Male na project zangu nimeshazitoa. Pia nimehusika katika hii project ambayo inafanyika ambayo ni ya One Take. So watu wategemee kuniona, pia watu wanaweza wakacheki kazi zangu. Naitwa Joe Male, wanaweza wakacheki kazi zangu kwenye platform zote. That's it. Bwana, mimi nafanya muziki wa Bongo Flava. Melanin, my baby girl, you're my melanin. Girl, I like your brown skin. That's why every time you there makes me sing. Now you might be sing, take me far away. Maumivu nishayacha away. Nakupenda mimi sitaki mwingine. Najisikia furaha, she hold me like dule dule fa so la ti do. Girl, me I no go let you go. I fall for your love, girl, I think you know. Now you blow my mind when you go down, dule dule fa so la ti do. Girl, me I no go let you go. I fall for your love, girl, I think you know. Now you blow my mind, Tanzanian girl. 255 girl. I like the way you wine for me nice and well.
Bana noma.
Oh yeah, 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 yeah.
Msanii official wa One Take Production huyu hapa K-Lo, au sio?
Oh yeah, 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 yeah.
Ongeza kuongea naye.
Pesa inarudi.
Pesa yetu inarudi hapa kwa
Kabisa kabisa.
Japata hasara.
K-Lo.
Yeah.
Hatujapata hasara.
Okay.
Yeah, kabisa. Yeah.
Zungumza na mashabiki wako.
Mimi ndo msanii wa One Take Official kabisa, na kwa sasa hivi kuna project ambazo nimeziachia mpaka sasa hivi ni sehemu ambayo nilofikia mpaka sasa hivi ni sehemu nzuri. Nategemea kwamba tunapoendelea zaidi kufanya kazi na timu yangu nzima tutaendelea kufanya vitu vizuri, na pia mpaka sasa hivi hapa na ninachokishukuru ni kwamba timu yangu nilokuwa nayo tunafanya kazi vizuri zaidi, naona kwa hiyo kila kitu kinachofanyika hapa ni kwa sababu nategemea timu yangu kabisa. Yeah. Mimi naitwa Kelo, nafanya Afropop R&B. Yeah, sure.
Sawa, wewe ni msanii mpya kwenye lebo ya One Take na tunafahamu Juskati pia Wasafi walimtambulisha D Voice, ni kizazi chenu nyinyi.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, kabisa.
Juzi amesema kwamba kuna lebo alafu kuna vikundi.
Yeah.
Wasafi ndio lebo, ila wengine wote ni vikundi.
Yeah. Yeah.
Wewe kama kijana ambaye mpo katika zoni moja, una lipi la kumjibu D Voice?
Yeah.
Pengine akiona atasema One Take kikundi kile hawa.
Okay. Mimi cha kumjibu ni kwamba kusema kwamba inategemea labda nafasi ya kuwepo kwa sasa hivi ametangulia kushaini, lakini kila kitu kinahitaji muda, unaona. Alafu na pia inawezekana sawa anachokisema kuhusu swala la kikundi, inawezekana vikundi vipo, lakini kwa upande wangu mi naona kwamba kuna watu wengi sana ambao chini wana talent na wanakuja, na kati ya watu wanaokuja mimi nipo ndani yake. Kwa hiyo inabidi afanye kazi vizuri, aendelee kupambana, na pia lugha nzuri pia ya kuongea na watu, unaona, iwe nzuri ili aweze hata siku nyingine next time ukitokea amekwama, anajua kabisa kuna watu wa kumpiga backup.
Leo tumeambiwa ni producer pia.
Mimi ni msanii kabisa.
No,
Producer huyu hapa.
Yeah.
nataka tukazie kidogo hapo. Kuna kitu umemrekebisha D Voice kidogo.
Yeah, sure.
Kwamba awe na nini umesema?
Discipline.
Respect ya kuongea kwa sababu
Kwa hiyo unahisi alichokizungumza sio sahihi kwa step aliyopo, sio?
kuna lebo na vikundi. Kitu ambacho mimi nimekielewa ni kwamba nimeelewa kwamba nafasi ambayo wameipata mpaka sasa hivi ni kwamba ni nafasi ambayo hapana, sio dharau, tuseme labda Ni kitu ambacho unajua mtu unapokuwa umepata nafasi ya hatua ya kupiga kufanikiwa mapema hivi kwa age ambayo imefikia, labda ni age ya, kwa sababu D Voice bado ni kijana, unaona, kwa kuna motivation fulani unaweza ukazipata kuongea vitu fulani hivi, lakini sio swala la kwamba ni swala kubwa sana, ila kuna watu wanakosea pia, wanafanya makosa, hata mimi mwenyewe na mistake zangu, ila kitu ambacho mimi nataka tu labda kusema ni kwamba tufanye kazi.
Kaanza dharau.
Kuna vijana wengi ambao wako talented zaidi na timu yangu ambao wapo, na naamini pia kuna timu nyingine ambazo zipo watu wanafanya kazi, kwa hiyo tufanye kazi, muziki ndio uongea.
Hebu tupe ladha kidogo.
Nishangoja ngoja sana, saa imetosha, angalau nimepata wa kunikosha. Kuna mtoto wa mtu amenikamata, mwendo wake nyuma kama anadondosha, navyomjali sio ni tabu minaokota, yani mi amenikamata, ndo bebi wangu, omai wangu, peke yangu siwezi, nishalewa mapenzi, yendo tunda langu, epo langu, kulala siwezi bila kota mapenzi, nipate usingizi bila wewe, famasiara. Oh no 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 no, fa mchezo, nile nishibe kabla wewe, famasiara. Na mi huyo akufa mchezo. Oh, oh.
Yaani uzuri wa One Take, director anaimba, producer anajua kuimba, au sio bwana?
Yeah, sure.
Video production, sijui manager anajua kuimba.
Ndio.
Swala la muziki hapa limelala mzee wangu.
Afisa habari anajua kuimba.
Afisa habari mwenyewe anajua kuimba bwana, au sio bwana?
Umetisha sana.
La kumaliza, tunawakaribisha watu wote wasanii kuweza kujiunga ama kufanya kazi na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Wanaweza kutucheki pale, wakatu DM, wakatuambia. Tunapatikana Tabata, au sio bwana? Lakini Instagram tunapatikana kama One Take Production, ama unaweza kuja kwenye page yangu mimi kama manager mahusiano wa One Take Production Official Jivas. Sawa bwana, tukazungumza biashara, tukafanya kazi. Tunakaribisha kufanya kazi na mtu yoyote yule. Sisi tuko free, au sio bwana? Karibuni sana One Take Production. Soon mnaanza kuziona kazi, industry inabadilika, revolution ya industry tunaanza kuibadilisha sisi hapa kabla tujaanza kuanza mwaka mpya 2024.